Takriban wanajeshi 200 wanaohitaji huduma ya matibabu wakiwemo wale wa Afrika Kusini, Malawi na Tanzania walioko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumbe unaojulikana kwa jina la SAMIDRC waliondoka Goma na kuvuka mpaka na kuingia Rwanda kuelekea Kigali kwa ajili ya kupanda ndege za kuwarejesha makwao. Waziri wa Ulinzi wa Afrika Kusini alitangaza wikendi iliyopita kwamba wanajeshi wao waliojeruhiwa katika mapigano na M23 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wataanza kurejeshwa makwao wiki hii. Donatien Mugabo, mkazi wa Gisenyi nchini Rwanda, ambaye ameshuhudia magari yaliyokuwa yamewabeba askari hao yakiondoka mpakani kwa upande wa Rwanda, aliliambia BBC kuwa walikuwa kwenye mpaka huo kwa saa kadhaa. Walifika mpakani Jumatatu saa 6 mchana na waliondoka mpakani baada ya saa 12 jioni, Donatien anasema. Haijabainika ni nini kilisababisha wacheleweshwe mpakani. Vyombo vya habari vya Goma, jiji linalodhibitiwa na M23, na nchini Rwanda, vilipigwa marufuku kupiga picha au kuzungumza na wanajeshi kama ilivyokuwa wakati mamluki wa Ulaya walipoondoka Goma kupitia Rwanda. Magazeti ya Rwanda yanaripoti kuwa wanajeshi 129 wanatoka nchini Afrika Kusini, 40 wanatoka Malawi na 25 kutoka Tanzania. Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC na nchi walikotoka askari hao hawajazungumzia kuachiliwa kwa askari hao wanaotajwa kuhitaji matibabu. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.